Shughuli za upasuaji wa maiti zilizofukuliwa kutoka kwa msitu wa Shakahola zikiendelea. Maiti 10 kati ya 87 zilizofukuliwa katika awamu ya nne ya zoezi hilo zikiwa zimefanyiwa upasuaji tayari. Kulingana na mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor, miongoni mwa maiti 10 zilizofanyiwa upasuaji, 9 ni za watoto na moja ni ya mtu mzima, wanne wakiwa wa jinsia ya kiume, watatu wa jinsia ya kike na wengine watatu jinsia zao kutotambulika kwa sababu maiti zao zilikuwa zimeoza kupita kiasi.
We managed to do 10 postmortems, and of these postmortems, a majority of them were children. 9 were children while one was an adult. We were able to establish that about 4 of them died because of starvation, but 6 of them we were unable to establish, reason being that they were decomposed to a level that we were unable to get anything meaningful in a form of a cause of death. The number of males were 4, while females were 3. But 3 of them we were unable to tell the gender because of decomposition.
Alipuuza madai kuwa zoezi hilo limekuwa likitatiza huduma za makafani ya Malindi, akiongeza kuwa wamekuwa wakifanya kazi sambamba na shughuli za kawaida.
Actually, we've been working very well with them. We've not heard of any complaint about how busy the mortuary is. And as you see, we've been doing the autopsies in the morning, then we leave the afternoon for them to continue their normal operation, which have been working on very well.
Oduor alisisitiza kuwa zoezi hilo linaendelea na hivi karibuni matokeo ya chembechembe za DNA yatakuwa tayari na kuwasilishwa kwa jamaa za waliofariki.
DNA is being done in the lab, but from what I heard is that the process is ongoing, and very soon they'll be able to release the DNAs which have been matched, so that now we can be in that phase of releasing bodies to the relatives.
Ruth Ndanu, Undugu TV.